Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Ya, mambo vipi mtazamaji wa Gangana Info Channel? Hii ni chombo ambayo leo na story nayo mwanangu. Hii ni pikipiki box ambayo tuna story nayo leo kupitia Gangana Info Channel. Ni pikipiki ambayo ina story kubwa sana ambayo imemtokea mshikaji ambaye anaendesha hii chuma na nini. Kuna story nyingi zimesemekana kwamba chuma hii ilikuwa imeibiwa na nini. Leo tumemfuata Gangana Info Channel kupiga naye story kujua kitu gani ambacho kimetokea na chombo ameipata kiwa salama. Mwanangu, mambo vipi?
Hey, bwana fresh.
Unaitwa nani mzee?
Kwa jina naitwa Paul Mboya au Chuga wanavyoni.
Chuga mwanangu, tuambie mwanangu, kilichokutokea ni kipi kwenye chombo chako hiki?
Chombo mnamo tarehe 15 siku ya Jumamosi kuna mtu alinikodi hapa kijiweni.
Punguza sauti kidogo ehe.
Alikuja kama abiria mida saa 7 mchana.
Mida ya saa ngapi?
Na alikuwa anadai kwamba nimpeleke hapo Air Wing Banana.
Airport pale.
Air Wing Banana kule jeshini. Ila pamoja na hivyo alidai kwamba kuna mzigo ningeenda kuchukua ili tuweze kurudi naye tena hapa. Basi huyo mtu simfahamu, ni kama abiria tu, alipofika ni kama abiria.
Huyo mtu umfahamu.
Basi kilichofuata aliniambia kwamba kuna mtu ambaye unabidi uongee naye ili akulipe wewe nauli ya kwenda na kurudia, mtaelewana naye kwenye simu. Yule mtu nikaelewana naye kwenye simu, ndo tukaanza safari kwenda wapi? Air Wing Banana. Ndio tulipofika Air Wing Banana tukazunguka zunguka kule Air Wing kwa kuniweka labda pengine kwa kuniondoa wasiwasi, mimi ni muamini, maana alisema kwamba yeye ni mwanajeshi wa kule jeshini kule Air Wing.
Mkaingia getini.
Tukaingia, hatukuingia getini, tulikuwa area ile ile ya jeshini. Maana aliniambia getini haturuhusiwi kuingia kwa na pikipiki. Ina maana pikipiki inabidi tuiache nje ya geti, tutachukua viboksi. Viboksi vilikuwa, alidai kwamba vipo viboksi vitatu vipo ndani.
Viko ndani. Mnaingia ndani ya geti sasa.
Tunaingia ndani ya geti, tunatoka na hivyo viboksi. Basi kabla hatujavifikia viboksi, tukaonana na yule ambaye niliongea naye kwenye simu, ambaye alitakiwa nilipe mimi na mkabidhi mwana hivyo huo mzigo wake aliodai kwamba tunaenda kufuata turudi nao.
Ambaye inabidi akulipe wewe.
Basi yule mwana kabla ya kukabidhiana yale maboksi akawa amempa ujumbe yule ambaye nimefika naye mwenyeji wangu sasa, nilimchukua huko kama abiria, kwamba ule mzigo mimi nimeshindwa kutoka nao kwa sababu wakubwa washafika, wewe ndo mkubwa, inabidi ufanyeje, ukachukue huo mzigo mwenyewe. Akanipa maelekezo kwamba inabidi tufuate ili ujue ni namna gani ya kuja kufanyaje kuufunga huo mzigo. Kwa hivyo ikanilazimu mimi nitie steering lock pikipiki yangu na nikatia funguo mfukoni kwa ajili ya kwenda kuchukua mzigo, nikija nifunge tuondoke.
Pikipiki kaiacha nje ya geti sasa.
Nikaiacha nje ya geti.
Na kumwachia mtu.
Nilimwacha yule ambaye tuliwasiliana naye kwenye simu sasa. Ndio aliyebaki na pikipiki, maana alikuwa na kinywaji anaendelea kunywa. Sisi tulivyoondoka kwenda kuchukua huo mzigo sasa tuje tufunge getini, tumefika getini, yule niliondoka naye hapa kama abiria akasema anahitaji awasiliane na mlinzi, mlinzi amfungulie mlango na kama vipi amuelekeze hivyo boksi vilipo aje navyo. Muda huo huo naye akawa amewasiliana na mlinzi, akaniambia kwamba mlinzi kakubali kutoa hivyo viboksi nje ya geti, ila mimi akanirudisha nikafuate nini pikipiki. Sasa wakati nafuata pikipiki nilipoiacha na niliyemwachie niliyemkuta kama niliongea naye kwenye simu sasa,
Wewe ndo ulimwacha na chombo.
mwacha na chombo, nikakuta hayupo na chombo hakipo, kishaondoka. Basi nilichofanya mimi nilipiga simu kwa yule ambaye nilitoka naye hapa kama abiria, maana alinipa na namba ya simu na simu yake ikawa haipatikani. Nikafanyaje? Ikabidi kwa haraka haraka nianze kuangalia GPRS, maana pikipiki yangu nimeisajili na GPRS. Nikapiga simu GPRS, wakaniambia subiri siku hiyo hiyo muda huo huo, wakaniambia subiri dakika moja tutakupigia simu tukujulishe pikipiki yako iko wapi.
Siku hiyo hiyo.
Walivyonipigia simu wakaniambia pikipiki yako kwa sasa hivi iko Chalinze kwa muda huu.
Kwa hivyo cha msingi ishakamatwa, iko kituo cha polisi. Cha msingi ni kufanya utaratibu namna ya kwenda kuichukua. Basi tukawasha pikipiki tukaondoka mpaka Chalinze.
Siku gani hiyo?
Siku hiyo hiyo hatukuchukua muda. Kufika kule polisi wa kule wakatuambia kwamba inabidi mrudi Tabata mkachukue RB ndio muweze kuja kuchukua chombo chenu na mhalifu mumrudishe wapi? Tabata Stakishari.
Kwa mhalifu mkamkuta pale pale pia.
Mhalifu tulimkuta pale pale na
Ni yule ulimuona, ulibahatika kumuona pale ulivyoenda pale Airwing kuacha chuma pale?
hapana, ni tofauti na yule. Ina maana ni mtu wa tatu kwenye tukio hili hili moja. Yaani aliyenikodi ni mwingine, niliongea naye kwenye simu ni mwingine, na niliyemkuta na chombo ni mtu mwingine.
Na akawa anajitetea vipi?
Sijapata nafasi ya kuongea naye, maana tuliulizana tu kwamba unanifahamu, akasema anifahamu. Na mimi mwenyewe kwa haraka haraka nikiangalia simfahamu pia. Ndio.
Kwa hiyo baada ya hapo ukafuata taratibu za kurudisha chombo Dar es Salaam, RB na nini.
Ya, baada ya hapo nikarudi Tabata huku kuja kwenda Stakishari kwenda kufuatilia RB kwa ajili ya kwenda kuchukulia chombo changu. Na tarehe 22 nahisi Jumamosi juzi juzi ndo nimeenda kuifuata tena chombo Chalinze na mtuhumiwa wangu. Mtuhumiwa nimemwacha Stakishari, mimi ndo kama hivi niko mtaani.
Umekabidhiwa pikipiki yako ikiwa nzima kama ilivyo.
Nimekabidhiwa ikiwa nzima kama ilivyo.
Hamna chochote kibaya ambacho kimetokea pikipiki yako, labda kifaa chochote ambacho kimefunguliwa.
Hapana, maana bado pikipiki ilikuwa kwenye motion, hatukujua kwamba bado ilikuwa inaelekea wapi, ni Morogoro, Arusha, wapi. Maana tumeikuta imekamatiwa njia panda, ila ile bado ilikuwa
Na ukamatwaji wake ni polisi wamehusika.
polisi na BODABODA wamehusika. Yeah, yani ina maana BODABODA waliweka beria ili kusaidia kwamba asiweze kupita, labda kama angekuwa gaidi labda kwenye
Kila pikipiki inayopita inakaguliwa.
tulitoa document za hii pikipiki ilivyo, ni Boxer Boom X na MC 829 CDR.
Kwa hiyo kila pikipiki ambayo inapita ina hizo details kama ambazo umezitaja inakaguliwa.
Ndio.
Na kilichokutuma kufunga GPRS kwenye pikipiki yako ni kipi? Wengi hawajafunga, nimeongea nao wengi wanasema hawajafunga.
Ni kwa ajili ya ulinzi wa chombo changu tu ndio kilichonisukuma niweze kufunga GPRS.
Bila GPRS ilikuwa inaondoka hii.
Bila GPRS ndugu yangu ningekuwa na, yani sijui ningekuwa sina tena chombo kwa muda huu ninavyoongea hivi ya
Na hii chombo ya kwako ya bosi.
chombo ya bosi.
Bosi unafikiri angeelewa hapo.
Asingeelewa kwa vile kwa namna nilivyoelezea asingeelewa, kwa sababu ni vigumu mtu kuelewa, hujapigwa, hujafanywa nini, inakuwaje? Angesi nimefanya mchongo labda.
Wengi wanaibiwa pikipiki mida ya usiku, kukodiwa usiku saa 8, saa 5, saa ngapi, lakini wewe umeibiwa mchana kweupe.
Ya, ni namna tu ya uibaji. Mwizi anapokuja haijulikaniki anakuja muda gani. Na hata nilivyofunga GPRS mimi sio mkeshaji useme labda naogopa usiku atanikaba na nini. Mi saa 2 saa 3 nishalala, lakini ndo kama hivyo, mwizi anapokuja angalia asubuhi, mchana wala jioni.
Sasa hivi utaratibu utakuwaje wa ufanyaji kazi wako? Ushatishiwa mara moja hii hapa ambayo kweli ulikuwa umeingia kingi. Ufanyaji kazi wako ukoje sasa hivi mtu anapokukodi unakaa vipi makini na chombo yako hii?
Kwa sasa hivi kuna kitu nimejifunza ni tofauti na mwanzo. Ujue unapokutwa na jambo ndo kidogo unakuwa makini zaidi. Ya, nahisi mimi kwa sasa hivi nitakuwa mwangalifu zaidi na mtu ambaye nimembeba. Japokuwa wote ni abiria, lakini hujui mbaya yupi mzuri yupi. Ya.
Haina noma mwanangu, unaona sasa hivi chuma iko fresh au unapiga mishe kama kawaida, iko safi. Umeniambia helmet hujazipata?
Elementi sikuzipata, maana tuliondoka na elementi 2 na sijarudi na hata moja. Yaani ina maana zote wale. Ya.
Fanya utaratibu ununue nyingine mzee, au tayari?
Tafanya utaratibu iwezekanavyo niweze kupata zingine kwa haraka.
Au sio?
Ndio.
Bwana, haina noma. Gangana Info Channel tumemtafuta mshikaji huyu hapa kuzungumza naye jinsi ambavyo aliibiwa chuma yake, ameipata ikiwa salama lakini haina helmet kama ambavyo amesema, zilikuwa mbili. Chuma imekamatiwa huko Chalinze, nasemekana inaelekea Morogoro huko.
Ilikuwa njia panda pale. Kwa hiyo hakujua kwenda Morogoro au inaenda huko Moshi na Arusha. Chuma iko hivi. Mwanangu amefunga GPRS, kwa hiyo chuma ilikuwa inasoma kila sehemu ambako mshikaji anapita, na this time kaipata ikiwa fresh kabisa. Kwa ambao unanisikiliza hivi sasa, wanaitwa BODABODA ni wana wetu sana. Tunatamani pia mfanye hii kitu kwa sababu mnajua jinsi ambavyo hali imekuwa tete sasa hivi kwenye jiji la Dar es Salaam na majiji mengine Tanzania ambayo yana mishemishe nyingi sana. Naitwa Ting Mogoa mwanangu, big shout mwanangu behind the camera, tuko pamoja, tunatopia. Hii ni Gangana. Stay watching.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.